Na mtazamaji na Kivona Media, karibu kwenye Sports News. Tunaendelea kuchambua sakata hili la klabu ya Yanga dhidi ya TFF, shirikisho la soka la mpira miguu Tanzania TFF, kuhusiana na sakata zima la kudaiana madai yao ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Tunaendelea kupewa nguvu na City Institute of Health Dar es Salaam, Beijing Logistics Company, Mwamba wa Bahari, Americans Eyes and Optical Center, vile vile Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam. Tunaendelea kuona mchambuzi wangu hapa Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion. Yeye anakupa details za kutosha kwelikweli kuhusiana na sakata hili. Mchome, tumeona sakata hili ikiendelea kuwa kubwa kwelikweli. Mipira inazidi kupigishwa huku. Piga ni kupige.
Ndio.
TFF anampiga Yanga, lakini Yanga anampiga TFF. Mwisho kabisa tunataka kufahamu nani hasa anayemdai mwenzake, lakini pia madai ya Yanga umeyaona. Kama umeona, unadhani nani hasa anamdai mwenzake? Ni TFF au Yanga?
Kwanza inafikirisha sasa hivi mpaka hivi sasa unaambiwa kwamba bingwa watoka 2022 23, 23 24, na 21 22
21, 22, 22, 23, 23, 24 ndio ya jana.
wa mwisho ndo yes, ambao ndo fainali inakwenda kucheza.
Mwaka huu ni 24, 25.
Yaani nafikirisha mpaka hivi sasa kuambiwa kwamba toka 2021 na 22 hajapewa hela yake.
Mtu hajapewa hela.
Yaani inafikirisha sana na inasikitisha.
Naam. Lazima shika.
Inasikitisha kwa soka hili, lakini kwenye hili kwanza kwa Young Africans kutokana na namna ambavyo inaenda, sikutegemea kuona wao kutoka public kuzungumza hili, kwa sababu zilikuwa ni internal communication wao pamoja na TFF kuwajulisha tu na kuwakumbusha kwamba tunahitaji kile kitita ambacho tulikuwa tukikidai.
Na TFF, yes.
Pengine mi naamini hivyo Nixon, isingewezekana toka 2021 22, 23, 21 22, 22 23 na 23 24.
22, 22, 23, 24.
Hii misimu yote haukupewa hiyo hela na stili ulikuwa kimya na unaendelea kucheza mpaka hivi sasa tunakuja kusikia hicho kitu.
Na umetulia.
Sitaki kuamini kwamba hapakuwa na mawasiliano yoyote, yani hapakuwa na makubaliano yoyote baina ya hawa watu wawili, kwa maana ya Yanga na TFF.
Na TFF
Moja kwa moja kulikuwa na mazungumzo yao na kuna kitu ambacho wao kama wao walikubaliana, na ndio maana wakawa kimya kwenye muda wote huo mpaka hivi sasa.
walikubaliana.
Kinachotokea ni nini, Nixon? Kuna barua ambayo ya Yanga kwenda kwa TFF ambayo inasambaa kwenye mitandao. Sidhani kama ni official, lakini kwa vyanzo vyangu vya kuaminika ndio barua yenyewe rasmi ambayo ilitoka kwa Young Africans.
Ndio.
Young Africans wakidai milioni 300.
300.
Lakini kwenye ile 300, msimu 21 22 ni milioni 50, 23, 22 23 milioni 50, lakini 23 24 ni milioni 200.
22, 50, 2, 23, 23, 23, 24, 200.
Ukija ukitazama kwa TFF, wao wamekuja kuonyesha kwamba mara baada ya tamko la Yanga wakidai hela yao ya msimu uliopita, kwamba wao walipokea fedha ambayo inatolewa na mdhamini, kwa maana CRDB ni milioni 255.
La Yanga.
Umenielewa? Milioni 255 wao ndo wanaitoa, kwa maana ya kwamba kwenye ligi husika kunakuwa na wadhamini mbalimbali, lakini pia ukiachana na huyu mdhamini mkuu kuna mwenye haki ya matangazo ambaye anarusha haya matangazo kwa njia ya sauti na njia ya television.
Ndio. Haki ya matangazo Yes.
Yes. Kwa hawa nao kuna pesa ambayo wao wanaiingiza, jumlisha na hizi ambazo zinatolewa na mdhamini mkuu.
Wanaingiza.
Sitaki kuamini kwamba Young Africans walikwenda kushiriki michuano ya msimu uliopita bila kujua kwamba bingwa anapata shilingi ngapi.
Bila kuwa.
Sitaki kuamini hicho kitu, licha ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa, makaburi yanafukuliwa, kumbe mpaka marefarii wa ligi ya wanawake bado fedha zao hazijaingia.
Hajalipa.
Unaona, lakini sitaki tuzungumzie hilo, nataka tuangalie huu mchanganuo wa madai ya Yanga kwa namna ambavyo umekwenda. Ukitazama milioni 50, milioni 50, milioni 200. Milioni 50 ni ya msimu wa 21 22, milioni 50 22 23, milioni 200 ni 23 na 23 24.
22, 22, 23, 23, 24, 24, yes.
Yes. Tunajiuliza sasa, kwa nini hii misimu miwili iwe milioni 50 50, lakini huu msimu mmoja uwe milioni 200?
Na msimu mmoja.
Hilo ni swali la kujiuliza. Tunarudi hizi milioni 50 50 ilikuwa ni kipindi ambacho mdhamini alikuwa ni Azam, kwa maana kipindi hicho kinaitwa Azam Sports Federation Cup, kama una kumbukumbu nzuri.
Nakumbuka vizuri sana.
Na huyu CRDB aliingia katikati mwa msimu, si ndio?
Kati, yes.
Na yeye ndo akawa ni ndo mdhamini mkuu wa mashindano haya.
Mkuu.
Kama yeye ndo mdhamini mkuu, pasi na shaka vilabu vilipaswa ama TFF ilipaswa kutoa taarifa kwa vilabu ya mabadiliko ya zawadi kwa bingwa.
Kwa bingwa, yes.
Mpaka hapo tunaelewana kwamba bingwa hivi sasa hatopewa tena milioni 50 bali atapewa shilingi milioni 200.
Nakuelewa vizuri. Kwa milioni kadhaa.
Dickson, tuitazame CRDB kwa namna ambavyo inashiriki toka huko kwenye kanda mpaka tunafika tunampata bingwa.
Yeah, yes, yes, mikoa huko wapi mpaka kufika hapa.
Yes. Kwa zawadi ni milioni 200 na kuuliza wewe kwa namna ambavyo ulikuwa unafuatilia soka la Tanzania.
Hapana, yaani milioni 50.
Kwa hiyo sisi kama wadau, lakini pia kama shirikisho walipaswa kuwapa taarifa vilabu kama kuna mabadiliko ya zawadi kwa bingwa.
Kwa bingwa.
Tuitazame milioni 255 ambayo TFF wanaichukua kutoka kwa CRDB. Kwenye hiyo milioni 255 ambayo inaingia, kuna uendeshaji wa ligi, kuna timu
Mwenyeji na mgeni.
mgeni ambayo anapewa hela ya usafiri, kuna marefarii pamoja na official wengine ambao wanalipwa.
Mm. Mm.
Hii hela inatoka kwenye ile milioni 255, wanapewa ile fedha.
250.
Twende toka tunaianza ligi mpaka tunampata bingwa, hizo mechi kwenye kuzihudumia kwa mahesabu ya kawaida, kwa namna ambavyo nilifuatilia, ni takriban milioni 1,400,000 katika kila mechi,
Kila mechi.
kwa mahesabu ya haraka haraka ambayo mimi nimefanya, na nitajaribu kuendelea kufuatilia, then tutarudi tena hapa kuzungumza na wetu ambao wanatufuatilia hivi sasa.
Mm. Ndio, ndio.
Kwenye milioni 100, kwenye milioni 1,400,000 katika kila mechi, moja kwa moja haiwezi kumaliza msimu still wakabaki na milioni 200 ambayo hii ndio ilipaswa kupewa bingwa, licha ya kwamba pia kuna fedha ambazo zingekuwa zinaingia ambazo ni za hawa wenye haki ya matangazo.
Mm. Mm.
Hii inakupa picha kwamba hapa hapakuwa na mawasiliano mazuri baina ya taasisi na taasisi, kwa maana ya Yanga na TFF.
Mazuri. TFF
Pengine Yanga wao wamepredict tu kwamba tulipaswa kupewa shilingi milioni 200, na TFF wao wakadhani kwamba kwa kuwa tulikuwa tunaendelea na utaratibu ule ule, basi watu wanaelewa kwamba licha ya kubadilika kwa mdhamini, lakini nani zawadi inabaki pale pale.
kupewa kiasi fulani.
Lakini turudi tena hapa kwenye hayo madai, Yanga kumbe wao walikuwa wana makubaliano, ambacho ndicho kitu sahihi ambacho sisi tunaweza kukiwaza kwa akili za kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Haiwezekani ndani ya misimu mitatu hujapewa hela yako ya zawadi then ukawa umetulia.
Na ukatulia. Mm.
Why now? Hawa kumbe walikuwa na makubaliano ya kulipa ada ya wachezaji wa kigeni
Ndio.
ziwe zinakatwa kule, wao waweze kuendelea na ishu zingine, lakini kwenye ada za wachezaji huenda hapakuwa na mawasiliano pia mazuri ya kwamba hela inayokatwa kwa wachezaji kwa msimu mzima takriban milioni 8 hivi sasa, ile imeongezeka milioni 8 kwa mchezaji mmoja.
Mm. Mazuri pia. Mm. Yeah, imeongezeka milioni 8, yes, mchezaji mmoja.
Piga mara 12, piga mara 12.
12 wapo.
Ukishapiga hapo utapata fedha ambayo umeitoa kwa mwaka.
Mm.
Then turudi katika pesa ambayo unaidai, alafu uje utoa, kinachobaki ni kitu gani?
Kinachobaki ni shilingi ngapi? Yes.
Na ndiyo maana nimependa sana walichokitoa TFF, kuwaomba wafike wakiwa na nyaraka sahihi ili waweze kupata kile ambacho wao wanahitaji.
Kwamba leteni mtu. Mm. Leo saa 4. Mm. Sahihi.
Na mimi naomba sana, naomba sana kwa wao ambao wanatufuatilia, hili likishapita kurudi tena taarifa kwa umma,
Mm. Mm. Ili liishe. Yes, waseme kwamba kweli bwana tunadai, tunawadai bado au tunadaiwa.
tunadaiwa. Yule anayedai aseme anadai na anayedaiwa aseme tunadaiwa, kama ambavyo wameamua kuwa transparent katika kila kitu, licha
Aseme nadai, nadai, aseme nadai. Yes. Jambo litakuwa limeisha vizuri. Sio mtu huyu anamwaga mboga anamwaga ugali. Tujue nani anadaiwa.
tujue nani anadai. Kwa hiyo Nixon, issue iko hivyo, mawasiliano ya ndani sasa hivi yanakwenda nje, lakini hata hayo mawasiliano ya ndani kwa ndani bado kuna changamoto.
Mm.
I wonder TFF kama watakuwa hawana taarifa rasmi, kwa sababu tunaposema Nixon tunakukata kiasi fulani, lazima wewe uandike barua ya kwamba hiyo pesa ambayo nimeipata kama zawadi yangu ya ubingwa, naomba hiyo inakata kwenye matumizi 1, 2, 3.
Mm. Ndio. Ni tatu.
Kuwe na ile barua ambayo inaeleza, then tunaiambatanisha na risiti ambayo inaonyesha yale makato ambayo kama TFF hicho kitu hakuna.
Imekata.
Hili sakata litakuwa zito.
Itawakamata, itawalamba.
Yes. Hili sakata litakuwa zito kwao, lakini kama wao wanavyo basi itakuwa jepesi. Na Yanga wao nao kama zile barua ni kweli walizituma, pengine ndani kwa ndani kuna changamoto pia kwenye uongozi.
Changamoto Wao, maana hamna maelewano mazuri.
Yes. Yeah.
Naam, huo ulikuwa uchambuzi au namna ambavyo nani ambaye atadaiwa na nani ambaye anadaiwa, ni TFF au Yanga katika sakata hili ambalo leo bila shaka tunaweza kupata majibu kwa sababu TFF barua yao jana wanaandika kwamba Yanga walete mtaalamu wao wa hesabu aende na vielelezo vyote vya kutosha ili kwenda kujua kwamba kitu gani ambacho kimekatwa na kitu gani ambacho anatakiwa wao wapewe. Mimi naitwa Nickson Mwageni, mzee wa Red Card, niko hapa na Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion ambaye amekuchambulia vizuri kwelikweli hili sakata, na sisi tuko hapa siku zote kukuhadisia mpaka sakata itavyoisha na mpaka mchezo wa dabi ya Kariakoo utachezwa, lakini pia mchezo wa CRDB Bank Federation Cup finali ambayo itakuja kuchezwa kule Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex.